Wakenya wanaoishi Dar es Salaam leo wamejitokeza katika vituo vya kupiga kura vilivyopo ofisi za ubalozi wa nchi hiyo, huku baadhi yao wakieleza dhamira zilizosukuma kutekeleza haki hiyo ya kikatiba.
Kwanza nishukuru sana for this time. It has been a very good morning. We came to exercise our democratic right as Kenyans ili tupate the right candidate ambaye ataweza kuongoza nchi yetu for the next 5 years to fight corruption because that's the biggest enemy that we have in our country, na aweze kuweza kutengeneza makazi za vijana because we have so many people who are learned lakini hawana makazi kule. Kwa hivyo tuna imani kwamba the right candidate aweze kushinda vizuri, na tunaomba zaidi, tunaomba amani ndani ya nchi yetu. Tujue kupiga kura ni siku moja, lakini jirani ni yule yule, hautabadilisha jirani. Kwa hivyo mimi naomba watu wapige kura, watu wamejitokeza vizuri sana katika ubalozi wetu, kwa sababu hapa ndio nchini kwetu.
Yangu naitwa Regina Mbithe Msadiki, naishi hapa Dar es Salaam na nimeona leo nije nipige kura nichague rais yule nampenda, yule ataendesha Kenya vizuri. Ndio.
Utaratibu umekuwaje hapa tangu umefika na vile katika upigaji kura kwa ujumla?
Kwa kweli ulikuwa mzuri, tumepokewa vizuri, tukaja kwa officials wa hapa wakatupokea vizuri, inaenda speed sana na nashukuru sana.
Pamoja na ufanisi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya, IEBC, kukosekana kwa pasi za zamani za kusafiria kwa baadhi ya raia wanaoishi Tanzania kimekuwa kikwazo cha kutekeleza haki hiyo, kama anavyoeleza Saidi Suleiman, Mkenya anaishi Kibaha, Tanzania.
Nimezaliwa Mombasa, Kenya, Kwale district na naishi Dar es Salaam, sehemu ya Kibaha. Mimi kama Mkenya nimefanya haki yangu ya kuja kupiga kura, lakini nimezuiliwa kupiga kura kwa sababu ya pasipoti ambayo nimeitumia sio ile niliyorejistia mwanzo. Lakini kwamba juzi tulikuwa hapa katika kuelimishana namna ya kuvote. Mmoja wa maafisa ambao waliweza kutoa hii walitueleza kwamba kama una ile mpya pia unaweza ukapiga kura, kwamba kwa sababu namba za pasipoti ya zamani zitakuwa ziko ndani ya ile pasipoti yako. Lakini tulivyofika hapa tumeambiwa kwamba haiwezekani, na nimemfuata madam yule aliyetueleza mbele za watu, yeye akasema kwamba ilikuwa ni bahati mbaya kwamba hawakujua wao kwamba haiwezi kutumika hii mpya. Kwa hivyo imechukuliwa ni kama tatizo ambalo limetokea kwao. Kwa hivyo mpaka sasa najisikia vibaya sana kwamba nimekosa kupiga kura kwa sababu tu ya pasipoti, na ni kwamba sikuwaelewa vile wao wenyewe pia walivyojieleza, pia walieleza kwamba unaweza ukatumia ya pasipoti mpya kulingana na maelezo yao.
Hata hivyo, msimamizi wa upigaji kura katika kituo hicho Samuel Omwangi amefafanua kabla ya hatua hiyo, raia wote walipewa muda wa kusajili pasi mpya ili zitumike katika upigaji kura huo, na kwamba wanaolalamikia ni wachache wasiotekeleza takwa hilo.